Basi bila kupoteza time ni katika sehemu safi kabisa 346. E bana, hii inaitwa Zara Dada Mke Mwenza. Nami ni the MVP Smart DJ kutoka Kariakoo, mitaa ya Aggrey na Rikoma ndipo nakopatikana. Ni 0658967551 uko nanipata hewani. Ukiwa unahitaji vigongo vipya kabisa na vile miendelezo kwa sambamba nami, sitaki tena lawama eti ya kwamba umetuma pesa kazi haujapata na namba tofauti kabisa na hii, basi takuwa mwenyewe umejiroga. E bana, namba kwangu ni hiyo, basi nipate WhatsApp, lakini pia ni check kawaida, mambo yatakuwa vizuri sana. Nini kinafuata 346 baada ya kumaliza 345 katika picha inaitwa Zara? Karibu sana. Basi katika sehemu ya 346 hapa ndipo tunapoianza baada ya Zara pamoja na Farahani kuingia ndani aliko shangazi Guru na binti Shilini.
Farhan मियां तो बुरा मान, तुम आए तो बड़ी बड़ी बातें की थी,
Haya, Zara aliweza kumleta kaka yake Farahani aje kuzungumza na binti Shilini.
तुम्हारे पास तो हमारे लिए वक्त ही नहीं है।
Shangazi Guru aliweza kumwambia Farahani, hakika mimi sitaweza kufurahi kwa kile ambacho wewe unakifanya kwa sasa, upo kimya sana.
खुद को उनके करीब महसूस करते हैं
Lakini Farahani akasema inawezekana mtu kakosea pale tu unapokuwa mbali na mwenzako pasipo kuwa karibu, lakini kwa sasa nataka nikiri kwa sababu nipo karibu.
और फिर एक ऐसा
Anaongea kama fumbo.
बताइए ना, मुझे आपसे कुछ बात करनी।
Lakini Zara akamwambia mama ambaye ni shangazi Guru, nahitaji kuzungumza kitu nawe mama.
मेरी बच्ची का मूड बहुत अच्छा है,
Haya, na mama alimwambia Farahani, baki na binti yangu Shilini aweze kufurahi, nami narudi, sawa?
अभी आती हूँ।
Guru anaondoka na Zara. Zara akamdanganya na kwenda kuzungumza, lakini kumbe anawapisha hawa wazungumze.
माफी मांगने का चांस तो खो दिया है मैंने।
Nimekuja kuomba samahani,
Thanks जरूर कहूंगा।
lakini pia niseme asante kwa kunisikiliza,
माफी के काबिल तो नहीं है, लेकिन तुमने सब कुछ भुलाकर
lakini kwa kila kitu mimi nipo tayari kufanya,
I promise अगर अब आगे से मैं तुम्हें शिकायत का कोई मौका नहीं।
na nakuahidi tena sitaweza kurudia.
लगता है तुम्हारे दिल में अभी कुछ है।
Inavyoonekana bado moyo wako kuna kitu na nikasirikia na nichukia mimi.
मेरी वजह से तुम्हारी आंखों में जो आंसू आए
Nahitaji kuyatazama macho yako niweze kuona kitu kupitia macho yako.
वो करने को तैयार।
अब तुम्हारी एक ही सजा है फरहान।
Basi naye binti Shirini aliweza kumkumbatia Farahani na kumwambia nimekusamehe kwa kila kitu. Te. Haya, pande wa pili Zara na shangazi Guru.
बोलो ज़ारा, क्या बोलना चाह रही थी?
Sema Zara, unataka kusema kitu gani?
Actually हमारी काफी दिनों से बात नहीं हुई थी ना, तो मैंने सोचा कि
Kiukweli nimeweza kukaa na kufikiria,
अब कुछ कहूंगी ना तो बुरा मान जाओ।
labda mimi niseme kitu Zara.
सोचती हो
Najua kile ambacho nafikiria
ये मैं अच्छी तरह से जानती।
na kuelewa vizuri sana.
जी।
Ndio,
देखो बेटा, सारी बातें मेरी समझ में आती हैं।
angalia mwanangu, naelewa kila kitu.
इस तरह से फरहान को शिरीन के कमरे में लेकर आना,
Umetaka utuondoke sisi tuwaache Farahani na Shilini chumbani, umebaki peke yao wanazungumza.
अकेले में कुछ बात कर सकता।
Ndiyo Zara, hivyo ndivyo ulitaka wewe waweze kuwa karibu, si ndio?
यही चाहती हो ना एक दूसरे के करीब आ जाए? कहूंगी तो बुरा मान जाओगी।
Labda mimi niseme kitu.
इनसे पूछा ना तो उसने मुझे साफ इनकार कर दिया।
Mimi nimeweza kuona hayo na nimeweza kuyaelewa.
Farhan बहुत अच्छा लड़का है,
Farahani ni mtu mzuri sana shangazi,
को पसंद भी करते हैं,
najua hata wewe pia umempenda Farahani kuwa ni mkwe wako.
को मिलवा देना चाहिए।
Ingependeza sana hawa tungewakutanisha wawili.
मुझे तुम पर पूरा भरोसा है।
Mimi natamani sana hilo jambo,
लिया है तुमने इन दोनों को लेकर।
hao wawili wakiishi pamoja itapendeza sana.
बस ज़ारा, मेरी शिरीन की जिम्मेदारी तुम पर ही है।
Basi Zara, Shirin maisha yake yote sababu ni wewe tu.
इंशाल्लाह सब अच्छा ही होगा।
Inshallah Mungu asaidie hao wawili waendelee kuwa pamoja.
Zara ने उस डॉक्टर को बचाकर तो नाकामयाब कर दिया
Sasa upande wa pili, Zinati pamoja na Samari wanazungumza, naye Zinati anamwambia Samari kwamba Zara kamsaidia dokta, tufanye kitu gani?
कि हम क्या करें, और आमिर को हम पे शक हो गया है।
Alafu pia Amiri anatushuku nini?
Patekar ने बताया इस राज को राज रखने के लिए मांग रहा है समर, परेशान करके रख दिया है इस।
Ndiyo, Patigari kanambia kafahamu siri yetu. Naanza kuwa na wasiwasi.
लेकिन हमारे पास और कोई चारा नहीं है।
Lakini kingine Anataka pesa.
summer, इसकी डिमांड पूरी कर दो।
किसी की कोई डिमांड नहीं पूरी करने।
Anataka pesa kwa kazi gani?
In fact मैं तुम्हारी भी कोई मदद नहीं करने वाला।
Lakini yote haya ni kwa sababu yako wewe.
ये नहीं बता दोगी कि तुम्हें डॉक्टर सेठ का पता दिया किसने?
Sasa hebu niambie, nani kakwambia kuhusu habari ya Dr. Seti wapi anakoishi?
डॉक्टर सेठ का एड्रेस फरहान।
Kaniambia Farahani wapi anakoishi Dr. Seti.
पैसों की क्या जरूरत,
Lakini Farahani amekusaidia vipi?
अच्छा खासा बिजनेस है।
डूब गया वो बिजनेस, हार कर वो यहाँ आया है।
Sahau kuhusu biashara.
ये बात है तो फरहान हमारे बड़े काम आ सकता है।
Okay, sawa. Kwa hiyo Farahani anatusaidia sisi.
ये बात करीब है ना, तुमने उसे पूछा नहीं
Lakini upo karibu na Zara, umemuuliza?
कहां छुपा कर रखा?
Kamficha wapi?
अमर, लेकिन इस बात का उसे भी नहीं पता है।
Nimemuuliza, lakini alichoniambia ni hicho tu pekee, kingine hajui.
सच्चाई तो मैंने तुम्हें बताई ही नहीं समर।
Lakini Zinati katika nafsi yake anafikiria, wanasema
Farhan ने तुम्हारी बहन शिरीन का इस्तेमाल किया।
kama nikikwambia Samari kuhusu Farahani kutoka kimapenzi na ndugu yako Shirini, najua utamuua.
नहीं देती,
Nami sitaki umuue sasa hivi.
नहीं पहुंचने दूं।
Nataka afanye kazi yetu. Mambo.
Sis,
Haya, upande wa pili Farahani alimfuata dada yake Zara.
sis, thank you very much.
Dada, asante sana.
Everything sis. आपकी वजह से आज मुझे नई जिंदगी मिली है।
Sasa hivi kila kitu kipo vizuri katika maisha yangu.
तुम्हारी ही जिम्मेदारी है फरहान।
Usijali, nilipaswa kufanya hivyo Farahani.
Shirin प्रेग्नेंट है, जल्द उसे शादी कर लेनी चाहिए।
Shirini ni mjamzito. Itabidi pia uweze kumuoa.
मैं भी ये शादी जल्द से जल्द करना चाहता हूँ।
Siwezi kumuoa haraka kiasi hicho dada. Sina pesa, sina kazi.
ऐसे में मैं शिरीन का हाथ कैसे?
Nitamuoa vipi Shirini, nitampeleka wapi?
क्यों नहीं है फरहान, तुम चाहो तो अपना बिजनेस फिर से स्टार्ट कर
Lakini unaweza kuanza kazi.
मैं भी यही चाहता हूँ। इनफैक्ट आपसे इसी बारे में help,
Nilitamani niweze kufanya kazi, lakini kiukweli kwanza kazi lazima upate watu kukusaidia.
business शुरू करने के लिए मेरे पास तो कुछ भी नहीं है।
Na mimi sina kitu.
वो पैसे जो
Hata ile pesa ambayo nimemchukulia Shirini imeshapotea tayari, sina ile pesa.
तो वो लोग ले गए।
सकते। फरहान, तुम बिजनेस प्रपोजल लेकर आओ तो तुम्हारी मदद करूँ।
Usijali, jaribu kutengeneza barua kuomba kazi, mimi nitakusaidia.
शुरू हो जाएगा। मैं फूफी से शिरीन और अपने रिश्ते के बारे में बात करूँ।
Okay, sawa dada, mimi nitajaribu kuzungumza na Shirini, tuandike barua ya kuomba kazi, mimi niombe kazi, nifanye kazi.
और After all मेरी शादी की सारी तैयारी।
Na baada ya yote hayo ndoa yangu itapita.
वैसे सिस, उस डॉक्टर के बारे में कुछ पता चला?
Lakini dada, umefahamu wapi dokta alipo?
कुछ पता नहीं चला,
Sijafahamu kitu.
वो डॉक्टर है कहाँ?
Lakini dokta yuko wapi?
I mean वो सेफ तो है ना?
Namaanisha ipo salama?
जहां भी है सही सलामत है,
Najua alipo atakuwa yuko sahihi salama.
और मैं आज ही उसे ज़ीनत के सामने लाने वाली हूँ।
Lakini Zinati anataka aweze kumpata huyu dokta.
Wonderful news.
Usijali, mimi naelewa wewe ni mjanja sana, hataweza kumpata.
मैं ही पता चलेगा।
Ni kweli hataweza kumpata. Lakini kumbuka Farahani anashirikiana na Zinati.
बड़ी मम, बड़ी मम,
Sasa upande wa pili, Kushi anamuita mama mkubwa, mama mkubwa anamuita Zinati.
कोई अंकल मिलने आया है।
Kuna mjomba anakuita.
कौन uncle?
Mjomba gani?
मुझे नहीं पता है, कोई doctor
Mimi sijui, lakini dokta. Hello.
हो ना हो ये जरूर वही
Akafikiria Zinati itakuwa ndo huyo dokta ambaye ana test ripoti ya DNA kati ya Kushi pamoja na babake Amir.
ने टेस्ट की रिपोर्ट चेंज ने उसे की बात कर दी तो पता।
Na kama akisema ina maana familia itafahamu.
वो डॉक्टर अंकल है कहाँ?
Yuko wapi dokta yako mjomba?
ऊपर बातें कर।
Yupo kule juu kwa mama.
अरे ज़ीनत कहाँ जा रही हो?
Ale Zinati, unakwenda wapi?
करके जाओ।
Chai haujamaliza?
अम्मी मैं बाद में चाय पी लूंगी।
Chai kwa sasa sitakunywa, kuna mtu anakwenda kumuona.
मिलने आए जी। वो
Doctor uncle.
Baba akauliza ni nani? Lakini Zinati akaanza kunying'ata Kushi, akasema ni dokta mjomba.
बिल्कुल ठीक हूँ। वो
Baba akamuuliza Zinati, unaumwa? Akasema hapana, mimi niko sawa tu.
Doctor तो उसे यहाँ बुला लो, मिलेगा।
Basi mwite dokta afike hapa.
खुशी बेटा यहाँ बुला लो।
Kushi mwanangu, nenda ukamuite dokta mjomba. Kushi anakwenda kumuita dokta. Hii ni hatari sana. Anawaza Zinati kama dokta akiletwa hapa itakuwaje? Dokta ameshafika nyumbani na yuko chumbani kwa Zara. Alifikiria Zinati, alitazama mama iko busy pamoja na baba iko busy, hakuna anayemwona. Akajimwagia chai kwa makusudi.
चाय गिर गई, जरा साड़ी साफ करके आ।
Ni chai tu. Nakwenda kusafisha sare zangu. Alipata nafasi ya kuchomoka.
सना, ये ज़ीनत का कमरा इधर है, ये ज़ारा के कमरे में क्यों जा?
Sana? Chumba cha Zinati kipo kule. Kwa nini anakwenda chumbani kwa Zara? Baba alishangaa. Kushi alimfuata mamake. Inakuwaje mwanangu?
दादू ने कहा है कि डॉक्टर अंकल को नीचे हॉल में बुला दो।
Baba amesema muite dokta mjomba kule chini anahitajika. Dokta yuko hapa.
Okay बेटा, उन्हें कहो मैं लेकर आती हूँ उन्हें।
Okay, sawa mwanangu. Nenda, dokta anafika muda si mrefu.
तो तुम्हें याद है ना तुम्हें क्या करना है?
Unakumbuka nini ambacho unatakiwa ufanye? Wakati Zinat anawahi haraka sana. Aliweza kumwona mtu ambaye amevaa nguo za kidokta.
सब लोग तुम्हारा इंतजार कर रहे हैं।
Wanakusubiria kule watu. Alo. Hii ni hatari.
नहीं ज़ारा,
Hapana Zara.
नहीं ज़ारा, तुम ऐसा कुछ नहीं।
Hapana Zara. Usifanye hivyo.
तुमने तो मुझे 10 दिन का वक्त दिया था ना।
Sio wakati sahihi.
लेकिन तुम्हें तो 10 दिन चाहिए ही नहीं थे।
Lakini wakati si ndio huu.
तुम तो इतनी बेताब थी उस डॉक्टर को मिलने के लिए
Dokta amefika hapa nyumbani
कि तुमने सुबह सुबह उसके घर पर अपने लोग भेज दिए।
tokea asubuhi, kwa lazima amalize kazi yake.
उसे यहाँ बुलाकर तुमसे मिल,
Ni wakati sahihi niliyomwita.
तुम्हें तो खुश होना चाहिए ज़ीनत।
Nafikiri utafurahi sana Zinati.
दी। चलिए doctor.
Twende dokta. Sasa. Twende dokta.
मैं तुम्हारे आगे हाथ जोड़ती हूँ।
Nakuomba Zara, nakuomba.
नहीं ज़ीनत, नामुमकिन है।
Hapana Zinati. Sitokubaliana hilo.
कमान से छूट चुका है।
Kwa sababu wewe ulikuwa ni muongo, mimi nataka nifanye kweli. Wewe unafikiri inakuwaje? Twende sambamba katika sehemu safi kabisa 347 ikiwa 346, hapo ndipo tumemaliza. E bana, hii inaitwa Zara Dada Mke Mwenza, nami ni the MVP Smart DJ kutoka Kariakoo, mitaa ya Aggrey na Rikoma ndipo nakopatikana na kwenda kuunganisha katika sehemu ya 347. Chao.